Clouds FM wamemtangaza Harmonize kuwa ni miongoni mwa wasanii watakaotumbuiza katika jukwaa la Fiesta ya Dar es Salaam itakayofanyika siku ya tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka huu 2019. Ikumbukwe kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Harmonize kupanda katika jukwaa hilo tangu miaka kadhaa iliyopita, na hii ilitokana na yeye kuwa miongoni mwa wasanii wa WCB ambao katika kipindi cha muda mrefu sasa hawaelewani na kampuni ya Clouds Media Group, na hii ilitokana na masuala ya kibiashara. Unafahamu hilo, na nyimbo za WCB kwa kipindi kirefu sana hazichezwi katika kituo cha Clouds FM na Clouds TV vile vile. Sasa kwa sababu Harmonize sasa hivi yupo na lebo yake mwenyewe Konde Boy baada ya kujiondoa WCB, basi yuko huru kuyamaliza. Na hii by the way ilianza tu baada ya kufanya interview kwa mara ya kwanza kabisa katika kipindi cha XXL, na leo imefikia hivi kwamba ametangazwa yeye kuwa miongoni mwa wasanii watakaotumbuiza katika jukwaa la Fiesta ya Dar es Salaam. Wakimtangaza katika peji yao ya Instagram, Clouds wameandika Konde Boy for everybody, Tandahimba inaimba, Mtwara inatamba. Kijana wao yule muuza mitumba, yule chinga, yule ambaye alikuwa anakuja Tigo Fiesta kama shabiki akisimama mstari wa mbele kabisa, sasa ni msanii mkubwa wa kimataifa. Harmonize ataungana na A-list artists wengine ambao Tanzania inajivunia, na kwa pamoja taandika historia mpya ya uhuru wa Bongo Flava kwenye mpaka wa muziki wa dunia tarehe 8 Disemba pale uwanja wa Uhuru kwenye grand finale ya Tigo Fiesta 2019. Lakini msanii mwingine mzito aliyemtangaza Clouds Media Group kutumbuiza katika Fiesta ya Dar es Salaam ni Alikiba, ambaye yeye by the way alisha confirm katika ile interview aliyofanya hivi karibuni, akasema kwamba lazima awepo katika Fiesta hiyo ya Dar es Salaam. Wao wamemwandikia wakisema, unaambiwa mshumaa utawaka na kumulika shangwe litakaloitika uwanja wa Uhuru wakati mfalme wa Kariakoo Official Kiba akiungurumisha mvumo wa radi pale uwanja wa Uhuru Disemba 8, na dunia nzima itambue kwamba Bongo Flava is on top. Kiukweli wasanii hawa wawili ndio ambao so far na wametangazwa mwishoni mwishoni, yani ndio wasanii ambao tunaweza kusema ni headline zaidi katika jukwaa hilo la Fiesta Dar es Salaam, kutokana na kwanza Harmonize ambaye kwa kipindi kirefu hajatumbuiza katika jukwaa la Fiesta na jinsi ambavyo sasa hivi hayuko sawa na WCB, lakini vile vile Ali tunafahamu uwezo wake, ukubwa wake, na yeye vile vile amekuwa hashiriki sana katika Fiesta za zingine, bali amekuwa akishiriki chache chache sasa ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni wazi kwamba kwa kuwa na wasanii hawa wakubwa, Fiesta so far itakuwa imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Nikutajie pia orodha ya wasanii wengine watakaotumbuiza katika Fiesta Dar es Salaam ambao ni pamoja na Country Boy, Juma Nature, Ruby, Aslay, Chege, J Mo, Meja Kunta, Mimi Mars, Young Dee, Professor J, Shilole, Barnaba, Mzee wa Bwax, Nandi, The Mafik, TID, Mr. Blue, Good Luck Gosbet, Young Lunya, Maua Sama, Nay wa Mitego, Weusi, Fani, Fid Q, Mario, Rich Mavoko, Sholo Mwamba, Janjaro, Bill Nass, Baddest 47, Rostam, Isha Mashauzi, One the Incredible pamoja na Ras Gwandumi. Nini mtazamo wako? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.